Mtoto wenu. Haleluya. Mimi niseme tu hii safari imekuwa kama Yona. Yaani kuja hapa imekuwa kama nani? Kama Yona. Je, Bwana ibarikiwe. Tulipata gari. Mimi nikasema na mimi naunga kwa sababu kuna watu wamenisubiri kanisani. Nikasema naunga. Siendi tena Makanya, nimeahirisha. Haleluya. Nimefika kule baadaye mwenye gari ananiambia si nafasi ipo ya watu watatu na wewe ni wanne sasa. Haleluya watu wa Mungu. Nakwambia hivyo uone matendo maombi yenu alivyojibiwa Bwana ipite. Baadaye tukapiga hesabu. Mimi akisema mimi niende abaki Rwakatare, huyu mtoto mimi nasemaga mtoto wake atatulaumu sana. Sasa kwa sababu mimi ni mzoefu, haina shida, bora nirudi. Lakini baadaye nilipofika nikasema ese maombi yenu Bwana yamejibiwa. Kwa sababu nimwambia baba lazima nipite, au baadaye nikageuka tena, sipiti tena. Haleluya watu wa Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe. Jamani, mimi kwa majina naitwa Agustino Jared, nimeokoka na mpenda Yesu. Pamoja na kwamba unajua kwenye safari hii ya wokovu kuna vita. Yaani sidhani kwamba kama kuna wimbo yote yamemaliza. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Waliokoka piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mimi nimezaliwa hapa kwa namna ya roho. Babangu huyu hapa bwana. Mimi hapa nikiwa hapa najidai. Ukinilingia bwana sikuelewi, naomba baba hawanielewi, kwa hiyo mimi nakushika wewe mashati. Haleluya watu wa Mungu. Babangu wa Kilondo huyu kanibatiza. Tena bahati nzuri kuna picha fulani naziposti mtandaoni sana. 2000 na ngapi tuko tunani Same tunatengeneza pale na kina Dani. Tunasafisha, tulipigaga picha hiyo ndio nilikuwa naikumbuka. Sasa nitarudi tu siku moja. Tarudi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yes, Mungu namtumikia kwa namna alivyoniita. Mimi ni mtumwa wa Yesu. Mimi nasemaga ni mchunga kondoo, sio mchungaji. Ni mchunga nini? Kondoo au ni mtumwa. Haleluya. Nipo Karagwe ndani ndani, nasemaga kisiwa cha Patmo. Yaani mbali kabisa, karibu, yani hao wote wako karibu hawa. Kija kwa hao hapo ujue bado kuna safari ndefu kwangu. Yaani kutoka kwa Pastor Ezekiel kuja kwangu nataka kutumia 15. Kutoka kwa huyu mpaka uje ufike kwangu nataka kutumia zaidi ya 20,000. Bwana Yesu apewe sifa. Manake mimi niko mbali nao, nilijitenga nao kwa sababu ya kutafuta kondoo waliopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Kikweli nawashukuru sana, mmekuwa mnaniombea, babangu pia nakushukuru. Baba amekuwa ananishauri baadhi ya vitu. Yes, tunaendelea. Haleluya. Unajua kwenye safari ya utumishi kuna mambo mengi ni magumu sana. Haleluya. Yes, huko kuna wakati mimi wanasema kwamba napigaga stage nakaa kwenye mawe, nasema Yesu unanijua vizuri. Hivyo. Haleluya. Nisipoteze muda, twende kwenye lengo au kwenye midpoint. Bwana Yesu apewe sifa. Tujifunze. Jifunze kumruhusu Bwana ashughulike na wanaoshughulika na maisha yako. Haleluya watu wa Mungu. Tunaelewana eh? Unajua dunia hii ya leo watu wengi wako bize kuitegemea akili zao. Kuna baba mmoja tuliwahi kwenda. Jamani, msione kwamba kesho naondoka. Nilitamani Jumapili niwepo hapa kwa sababu wiki tatu zilizopita nyuma nilikuwa nipo Kigoma tuna mikutano. Kwa hiyo nimerudi Jumamosi, Jumapili naabudu kwangu, Jumatatu natakiwa niende Dar es Salaam. Kwa hiyo tena sasa hivi naenda, kuna watu wamesubiri hizo wiki zote na safiri, tunaruka ruka tu wamesubiri. Jamani barikiwe. Na unapojua huduma zetu bado ni changa, haijalishi zimezikoje, lakini ni changa tu. Haleluya kwa Mungu. Kwa hiyo nawapenda sana, mimi nasemaga kama kilo ya mchele. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanazitegemeaga akili zao zaidi ya Bwana. Yaani kwenye maisha yako unapoona vita inainuka, watu wengi huwa wanafikiria sana kwenye akili zao. Nifanyeje ili jambo nilisovu? Anapoona jibu lake, wengine majibu yao wanayapata kwa waganga, wengine wanayapata kwa mashoga zao, kwa marafiki zao. Na niseme hivi, unapopata jibu kwa rafiki au kwa shoga yako, lazima ndoa yako ife. Unapopata jibu lako kwa mganga, Lazima vifungo vyako viongezeke kufungwa. Haleluya. Unapoona masomo yako hayaendi, ukaona jibu lako ni kumtegemea mtu, Biblia inasemaje? Amelaniwa mtu yule namtegemea nani? Nani huyo? Haleluya, watu wa Mungu. Tunaelewana eh? Twende moja kwa moja kwenye mini point. Naomba mniazime masikio, ni dakika chache sana jamani. Mimi nafundishaga tu kidogo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8. Kama unaandika andika vizuri hapo. Kwenye maisha unapotembea, kuna mtu anatamka maneno au anakutengenezea mazingira. Sasa unapoingia kwenye jedwara lake, unaanza unajua, ngoja nitumie lugha hii hapa. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu, ana rafiki yake na yeye mganga, lakini pia mchawi. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa yule baba akawa anatuambia, sema yani mimi naweza nikakuua kupitia kitabu chochote. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini wanaongea kwa njia ya kutaniana, lakini baadaye yule baba akaniambia hivi, huyu jamaa ni kweli ni mchawi. Hata Biblia yako hiyo hiyo anaigeuza anakuloga. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaelewa na watu wa Mungu. Sasa unapotengenezewa uchawi wa duara au uchawi wa dira, unapoingia kwenye dira lile au kwenye duara lile, kama ni duara la kukata tamaa, unaanza kuzunguka kwa waganga. Na niliwahi kusema hivi, usimwone mtu ameokoka. Kuna watu wamehangaika sana kwa waganga mpaka mali zao zikaisha. Alipoona zimeisha, akasema ise, nimesalenda, nimeamua kuokoka. Haleluya. Usije ukaona kazi ya kuokoka ni rahisi, sio vyepesi kama hivi unavyojua wewe. Ni kazi ngumu sana, ni mchakato. Ili unapookoka jifunze kumruhusu Bwana ashughulike na wanaoshughulika na maisha yako. Hatua ya kwanza umetoka, umeokoka. Sasa kuna hatua ya pili, kumruhusu Bwana afanye kila anachotakiwa kufanya maisha yako. Usipomruhusu wewe afanye, hawezi kufanya. Haleluya. Unajua siku moja mimi nikajiuliza, mpaka Mungu anamtuma Yona. Yona, nenda kawaambie wale watu. Yona na yeye Bwana alikuwa kama mimi, anageuka, sitaki kwenda. Haleluya, watu wa Mungu. Kama vile nilivyokuwa sitaki, nilikuwa nimeshailisha, sijui ni nani alikuwa anataka nisifike kwa baba. Wakati nilikuwa nimeshamwambia baba nahitaji nipe mafuta. Mafuta ulionipa yameshaisha. Nataka mengine. Kwa hiyo hapa nikimaliza lazima mama na baba wanipe mafuta hapo niende nayo. Haiwezekani bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Fikiria ni miaka mingapi huko? Nilikuwa sina ndevu. Sasa hivi Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawapenda sana, kama wewe huwapendi mimi nawapenda. Mhubiri anasema, unajua kwenye maisha kuna changamoto kwenye ndoa. Kaa ukijua kesho ukipata amani, huwezi kumdharau unayepitia magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kanisa moja nilienda, kuna kama mkutano, ngoja nitumie lugha kama mkutano mshenzi jamani. Niwe radhi sawa eh? Kama mkutano kadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Mama mmoja kaniambia, sasa mimi kila siku hapa wananitukana. Alikuwa ni mwenyekiti sijui wa maombi. Ana changamoto kama zote. Nikasema mtukuze Mungu kupitia hizo changamoto ulizonazo. Wanasema unatenda dhambi, wewe ni muovu, wewe ni mtenda dhambi mzuri. Yeye akasema Bwana, mimi najijua mimi na Mungu wangu, ngoja nisimame. Leo hii yule aliyemteka kibao kimemgeukia yeye, na yule mama anafurahia. Usiogope wanapokucheka. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Zaburi sura ya 7 mstari wa 15. Zaburi. Najua hapa, ngoja nifundishe jamani, nijitahidi kufundisha. Sura ya 7 mstari wa 15. Aliyefika naomba unisaidie kidogo hapo. Zaburi hiyo. Amen. Relax. Hallelujah. Amechimba shimo. Amekuchimbia shimo sana wewe uangamie.
Niliwahi kusema hivi, unapoona tunatembea, bahati nzuri mimi wanatoaga mfano hivi, unapomwona kijana anatembea amepiga mlegezo, bwana mimi babangu ndo amefanya ni mpaka leo sivaagi jinsi mimi. Nifanye nini? Umeninyoosha. Nilinyoka kweli kweli na Yesu akiwa ndani yake. Kuna mtu anatembea yuko hivi hivi. Unaona huu mfano eh? Mnaelewa eh? Yaani maana yake anamaanisha hivi, takufa kesho. Takufa kesho. Takufa kesho. Takufa kesho. Sasa anayemuona anatembea vile anasema yes, hii nyama inaanza kupendeza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unapotembea unajiona wewe ni mzuri, ni mrembo mzuri. Kuna watu nyuma wanakupigia hesabu. Huyu jamaa tutamwangusha lini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unapoona wewe unatembea vizuri, unakula vizuri, kuna watu wanalia, kuna watu wanahuzunika, kuna watu wamekosa amani. Pambana mpendwa, usirelax, usijisahau. Haleluya. Wamekuchimbia shimo. Sometimes ni shimo la kukuachanisha kwenye ndoa. Sometimes ni shimo la kukuvuruga na familia yako na uzao wako. Sometimes ni shimo la kukufanya uchukiwe. Kuna mtu anachukiwa bila sababu. Unashangaa umelala mnacheka, mkiamka wote hamsemeshani. Unashangaa rafiki yako mlikuwa mnaongea vizuri, baada ya siku kadhaa mambo yanabadilika, anakuchukia. Unapoanza biashara inakufa. Wamekuchimbia shimo mahali. Haleluya. Tunapozungumza shimo, kaa ukijua ni shimo la uharibifu juu ya maisha yako. Niliwahi kusema hivi, ili mlokole ufanikiwe lazima upambane. Lazima ufanye nini? Upambane. Wazee, vita ipo. Mimi mtu mmoja akaniambia siwezi kuokoka kwa sababu walokole wote maskini. Na mchungaji, najua wewe umekuwa mchungaji, wewe utakuwa nani? Mkuu wa msafara wa maskini wote. Afu muda huo sasa nilikuwa na washirika wawili. Hapo ananiambia hivyo. Haleluya. Afadhali angeniambia niko na watu afu na wenyewe wanasikia. Bahati nzuri wametoka kwenye nani, katoroka kule, ndio wametorokea kwa Yesu. Haleluya. Lile neno liliniumiza, sikwambie mtu. Kila Bwana ibarikiwe. Nilisikia kama vile kuna mtu amenichoma sindano ya moto ndani ya moyo wangu. Yesu, kwa umeniita na mimi niwe mkuu wa msafara wa maskini. Niliporudi nyumbani kwenda kusalimia nyumbani, mama akaniambia, ndo wale wale. Aya. Huku napigwa mwiba, huku mwiba. Nikimbilie wapi? Nikasema hapa naenda kujichimbia. Sirudi nyumbani. Haleluya watu wa Mungu. Lakini namshukuru Mungu, yule aliyeniambia ni msafara wa maskini, naye ameshajiunga kwenye msafara wa maskini. Haleluya. Pastor alikuja siku moja ndo akaona kidogo. Alikuja. Sikumuonyesha ni nani. Haleluya watu wa Mungu. Acha waseme vibaya juu ya maisha yako, lakini usipigane nao. Shughulika nao katika ulimwengu wa roho. Mpaka mimi nifika stage nikasema hivi, unaponitukana mimi, acha Bwana akushughulikie, wakuloge. Uende kwa waganga usitibike, uende wapi pasiwezekane, mpaka uje kwa Yesu. Mimi na kauli ngumu kikweli, mimi niwaambie ukweli. Na kauli ngumu mnavyoniona hapa. Nina kamwili kadogo, lakini na kauli kinizingua na kuzingua. Haleluya. Kuna baba mmoja aliwahi kutuambia, tulikuwa na pastor ndio tumeenda kusurvey. Akatuambia niokoke na shida gani? Sawa eh? Nimeenda kwa ajili ya kuanza kazi. Vile vile ile lugha ile anairudia. Nikamwambia wewe nataka ulogwe ili uwaheshimu watumishi wa Mungu. Haleluya. Mimi nakwambia yani alilogwa mpaka akaja kanisani. Alipofika madhabahuni nikamwambia he ha. Sasa wewe umekuja kufanya nini tena? Haleluya watu wa Mungu. Mimi niwaambie mimi kikweli kanisani kwangu nimekuwa kama hospitalini. Ukija unazingua na mimi nakupiga magoti hapo, unakaa hapo wewe miezi. Na ujue thamani ya wokovu. Haleluya watu wa Mungu. Maana mchungaji anapofunga na kuomba wewe huwezi jua. Lakini unapokuja mimi watu pale tena baadhi nikiona ni mbishi. Tulipokuwa na kikao kuna mzee alikuwa yupo kanisani kwangu. Yule mzee nilienda kwake, yupo hivi hivyo alivyo hapa. Hizi samani sio nyingi.
Hizi ni glasi za pombe. Wako mimi naongea wananiambia mchungaji tuko beurira. Ni maana kwa viski tuko beurira. Piga neno hapa. Mimi sijafanya mkutano kwangu, ni nahubiri injili za mitaani, nyumba kwa nyumba. Piga neno pale, anasema hatuvisikii. Toka tu tarudi siku nyingine. Nilipofika nyumbani nikamwambia boss wangu, ase kuna baba mmoja ase kanivuruga kichwa. Ila Yesu ashughulike naye. Haikupita miezi mitatu, baba bwana upande. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuja kanisani, mimi sikulemba naye. Nilimwambia sasa, mzee umekuja Baba kitanda hicho hapo, mkeka huo hapo, tulia hapo. Nikajiondokea kana nyumbani. Nikamwambia mwenyekiti wa maombi, mimi na mama mwenyekiti wa maombi, nikamwambia nenda ukamwambie hakuna kula mchana. Haleluya watu wa Mungu. Mpaka yule baba leo. Ndio maana nawahi kuondoka. Aliniambia Jumapili, nani mchungaji ukirudi nataka nimshukuru Mungu kabisa. Akasema, kumbe umeona Yesu alivyofundi. Acha. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine mimi najua naweza nikasema mimi nimeokoka kwa neema. Mimi. Sawa, maana hayo mambo hayakunikuta. Lakini bahati mbaya sasa ukinizingua mimi nakuzingua na mimi. Unajua, ogopa sana mtumishi wa Mungu anapotamka neno baya juu ya maisha yako. Kwa nini? Lile jambo manake mlango ule wa ulinzi unafunguka, unaachia. Adui anapata nafasi, anakushambulia kwa urahisi. Fuatia waliobishana wengi na wachungaji walishia kufa na kuteseka na magonjwa yasiyoeleweka. Si ndio eh? Haleluya. Mmoja bibi yangu mzaa baba bwana amelala na viatu. Bibi yangu niliporudi Kigoma kipindi kile bwana, nimekaa kaa Kigoma, akaanza kuhitaji mimi manake nibebe mkoba wake. Sasa kilala tunaota na nikabidhi kwa kwanza. Sasa nikasema jamani, mbona kidogo na mimi kama moto kidogo ameanza kuzimazima kipindi hicho. Jamani, kila siku namuota tu mzaa baba, mzaa baba. Nikamfuata, nikamwambia bibi, mimi hii kazi hapana. Ukinizingua na babu bibi utakufa. Mimi nilikuwa nasema kama utani. Haleluya watu wa Mungu. Nilipotoka hapo nikaenda chuo cha Biblia, nikawa nasoma nasoma nasoma. Siku nakaribia kumaliza, nikarudi nyumbani. Nikamwambia bibi, nakaribia kumaliza, naomba mchango wa sherehe. Akaniambia, mimi nikupe wewe? Basi ngoja ukubali kwanza, ukubali kwanza. Akasema bibi, hapo haiwezekani. Bibi, siku ya sherehe nitakuja kwenye msiba. Haleluya mtu wa Mungu. Mimi nakwambia hivi. Sherehe yani sherehe ni kesho. Leo bibi yangu anaenda anakunywa pombe kule Wanyambo wanaita nguri. Anapiga pombe, anazidiwa, wanamkuta ameshakufa. Mimi naenda nimeshamaliza sherehe, naenda kutandua msiba. Mjukuu wa kwanza huyo anaenda kutandua. Sio kuzika. Haleluya. Najua sababu. Haleluya watu wa Mungu. Anayekuchimbia shimo. Mimi niliwahi kusema hivi, mimi simwombeagi maombi mazuri ya adui yangu. Kikweli mimi niseme tu kweli. Achague moja tu, kuokoka ama aende. Haleluya watu wa Mungu. Sasa kama yeye anakutesa wewe, akiishi miaka mingi wewe utafanikiwa kweli? Wewe utazaa kweli? Utatoboa? Wazee huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa, mimi nakwambia. Lazima ifike stage mwambie Bwana yatosha. Achague moja, ama afe ama okoke. Unajua leo hii tunajifariji eti muombe aishi miaka mingi ili utakapofanikiwa aone kwa macho. Hutoboi. Watoto wako hawataolewa, hawatazaa, hawatakaa wafanikiwe. Haleluya. Mimi kuna familia moja nilienda Mlongo, ndo wao wamenifanya niwe mwenyeji wa Mlongo. Na mpaka sasa nipo hapo, ndo maana nimekuja hapa madhabahuni nini nataka upako. Naenda tawi langu bwana, nataka nimwachie kijana mwingine. Naenda kuanza tawi lingine mahali. Haleluya watu wa Mungu. Mimi niliwekaga nani agano hilo na Mungu kwamba kazi inapokaa vizuri namuweka mtu, mimi nakaa naandaa mtu atakaye kaa. Haleluya mtu wa Mungu. Yule mama nilipofika kwenye familia yake akaanza kunielezea ana watoto sijui sita, wote mabinti.
Aliyeolewa hazai, na aliyezaa hajaolewa, aliyesoma hana kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unaweza kuiona hii kitu? Mimi nikamwambia yule mama, nikamwambia mama, sasa wewe mama, umeokoka, lakini mbona nimewapicha picha? Haleluya jamani. Mtaniwe lazi jamani, ati nitatumia na hizo ni lugha zingine za mitaani, sawa eh? Lakini mnielewe tu hivyo hivyo. Bwana nibarikiwe. Maana kichwa yangu ilichanganyikiwa na lugha nyingi sana. Ndio maana nikamwambia Yesu ni fundi. Ndio maana akaniambia kweli mimi naabudu kanisa fulani. Nikamwambia okay, kwa nini mizimu ya ukoo wenu inashughulika na uzao wako? Haleluya. Akaniambia sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia, yeye akaniambia mimi nimefundishwa hivi, niwe na maombea maadui zangu, maombi mazuri, waishi miaka mingi. Nikamwambia ni kweli wanaishi miaka mingi, ndio maana hata watoto wako hawazai. Unajua kuna wakati nataka mlokole wewe ufike ufunge kanga vizuri, ukaze mkanda, useme ama zake, ama zake tu. Anayepambana na maisha yako usiruhusu apate nafasi. Mimi nikasema hivi, jamani, hebu tuende Esther, tuone Esther pale, Esther. Esther sura ya 7 mstari wa 10. Esther sura ya 7 mstari wa 10. Esther alipoona adui ameinuka juu yao. Sasa yule dada, yule binti mimi namuelewa sana. Unajua yule binti kabla hajaolewa, hajapata mchumba, alikuwa anajua kuomba. Haleluya watu wa Mungu. Tunaelewana eh? Hapa mabinti hapa mjiandae. Alikuwa anajua kuomba. Haleluya. Baada ya kumpata na kakapata rahisi, kakarelax, kakajisahau. Haleluya. Kama vile wewe ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Esther baada ya kumpata mfalme akawa mume wake, akajisahau kwamba kuna watu wanaomtegemea nyuma. Adui akaanza kutengeneza mitego yake, akasuka mitego yake. Nani huyo? Wasomaji wa Biblia, nani huyo aliyetengeneza? Hello. Alitengeneza nini jamani? Alitegemea kwamba kabila la Wayahudi lote linafutika. Lakini Esther baada ya kujua na kugundua akasema, hey, jamani amkeni, adui anatumaliza. Haleluya. Bahati nzuri Wayahudi bwana, Esther aliposema hakuna mtu kula wala kondoo wala mbuzi, wakasema wote ni mwendo wa kufanya nini? Wa kufunga. Haleluya. Yaani maana Esther kabla hajamwendea mfalme alianza kufunga huku, watu wakajitesa, wakajitabisha. Haleluya. Esther anakuja kwenda kwa mfalme, mlango umefanya nini? Umefunguka. Haleluya, mtu wa Mungu. Esther akamhonga. Tena yule dada alikuwa na hekima moja nzuri sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Yule binti alikuwa na akili. Akamhonga kwanza chakula, sherehe. Haleluya. Akampiga kwanza nyama kama mimi ninavyopenda ubwabwa hivi. Hadi bosi wangu akijua tu nimechukia hapa anaanza kunipikia ubwabwa, anajua huyu jamaa lazima tabasamu hapa. Akampiga sherehe ya kwanza, sherehe ya pili. Mfalme akasema, hii haijawahi kutokea, sijawahi kuona, mbona kale kajamaa kalikopita akakuwa hivi? Haleluya. Malkia, una nini wewe moyoni mwako? Labda huyu jamaa anataka nimpe sehemu yangu ya nchi. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini alichokitaka ni hicho. Akasema, nitawezaje kuwa na amani wakati adui yangu anakula na kunywa? Wewe utawezaje kuwa na amani wakati adui yako anaendelea kupendeza, anaendelea kunawiri? Unawezaje kuwa na amani? Wapendwa, acha mimi nakwambia hivyo na acha mimi najua. Mimi nilipokuwa niko nasoma chuo cha Biblia bwana, nilipigwa tukio fulani hivi. Yaani macho yalikuwa yaoni. Nikiingia kwenye pepa sioni. Unajua huoni, yaani sioni kabisa. Nikaanza kwa nini tena, mbona nilikuwa naona nikitoka darasani naona vizuri. Mgongo ukawa mgongo, nilikuwa nikikaa kwenye kiti hivi, nikinyanyuka lazima nianguke. Watu kuna bahati nzuri nilikuwa na vyuo vya wazungu, wakaniletea mikanda ya barafu. Piga mkanda wapi? Wakaniletea shoti, piga shoti wapi? Haleluya. Na mimi kuomba muda huo nimeshasahau maombi. Unajua mtoto anapotoka kwa baba.
Yaani nimebaki tu ni ule baridi vuguvugu sieleweki. Omba siombi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neema ya Mungu sasa siku moja ikanifunulia. Nikamwambia mtu mmoja, naomba tuende tuombe. Twende chumbani tuombe. Tulipokuwa tunaomba, Mungu akanionyesha mama yangu mdogo. Amefanya, anataka manake nifie huko huko. Haleluya. Nilipotoka kwenye maombi, nilitoka na hasira kubwa sana. Toka siku hiyo sikurudi nyuma tena, sikurudisha mguu wapi? Nyuma. Nikasema kama yeye ameshughulika na mimi, natakiwa afe. Sasa Yesu anataka nife. Sasa kwa nini mimi nisimrudishie kombola lake? Yaani wewe umetumiwa mshale wa kufa, wewe unamtumia mshale wa nani? Wa kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Esther. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaelewana eh? Usimruhusu adui apate nafasi kwenye maisha yako. Yaani adui anapopata nafasi juu ya maisha yako atakutabisha sana, atakutesa sana. Usimwombee maombi mazuri adui, mpe achague moja, mpe option achague moja. Kama ni mkuokoka aokoke, kama ni kufa afe. Jamani, nimeweka hapa manake nimempa mtoto wangu hapa. Kwa nimempa hapa dogo, chukua. Mimi niko hapa na bosi wangu yuko hapa. Huyu ni mtoto. Nikipata wawili nitaongeza mfuko mwingine hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Unajua siku zote walokole tumekuwa vipofu kwenye hilo jambo. Unashaka muombe adui yako aishi miaka mingi. Baba tengeneza adui zangu ni wanipende tu. Utakufa. Biashara yako itaisha. Kazi yako utafukuzwa. Leo hii mtoto wako amesoma lakini hana amani kwenye ajira yake. Unaanza kuwaombea adui zako mema, atafukuzwa. Haleluya. Unajua mimi ni nasema hivi, Mungu amenipa wembamba, lakini sijui kama amenipa kweli wembamba. Haleluya. Unaweza ukashangaa kesho narudi kumbe ni pande la mtu. Unajua maisha yanabadilikaga eh? Msishangae leo si halinienei, kesho nashangaa limebana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiruhusu adui apate nafasi juu ya maisha yako. Atakushughulikia kwa viwango visivyo vya kawaida, atakufunga visivyo vya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huku nimetoka kama mvua ya kiangazi. Nilikuwa sijawahi kurudi. Yaani sema tu nilitamani basi tu nafasi ndio hivyo. Haleluya watu wa Mungu. Lakini natamani mwakani mimi nitafanya chochote. Mimi nataka, si haiwezekani. Yaani baba alipokuja nilitamani kwamba afike kwangu na mimi. Basi tu, lakini one day. Yes. One day. Haleluya watu wa Mungu. Sometimes adui anasuka mitego yako kwamba huyu bwana amezidi, anajiona, anajishaua, aharibikiwe, ateseke, na wewe anakuta unavunja mikataba yote walioinua wachawi juu ya maisha yangu, nami naivunja kuanzia leo. Ile minyororo waliotengeneza juu yangu nami naikata. Unashangaa lile kombora limekuja, linaishia mlangoni. Hapa hapafai, linarudi kwa mwenyewe. Bwana, hapafai kule. Kwani unashughulika? Lakini kwa Baba Mungu niangalie mwana unateseka. Utakufa na ulokole wako. Nisikufiche. Haleluya. Kama ni mtani wewe radhi, kila mtu ana sehemu yake. Mimi hiyo ndio sehemu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ulivyopendeza? Ngoja nimchague mtu mmoja aliyependeza kuliko wote. Aliyependeza kuliko wote, inua mkono juu. Hayupo. My children, welcome. Come on. Hallelujah. Huyu hapa aliyependeza kuliko wote. Njoo, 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 njoo. Bwana Yesu apewe sifa. I say. Unajua anapenda mtoto wa kike, sema tu basi. Hallelujah. Yaani mimi mama Yoyo ni mmoja tu kwenye familia yake wa kike, na mimi bahati mbaya sasa nimeanza wa kiume. Hallelujah. Kwa vizuri kwa sawa. Kama mtani wewe inatoa mfano kidogo. Unamwona huyu? Huyu ni binti mzuri sana. Ana akili nzuri sana.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unayemuona huyu ni mzuri sana, ana akili sana, lakini mama yake yuko wapi mtoto huyu? Haleluya. Mlinde kwa maombi. Haya, Bwana Yesu apewe sifa. Adui anapoangalia future ya mtoto huyu, anaanza kusoma mazingira. Anasema huyu jamani kimwacha kwenye elimu atafanikiwa sana. Kanaenda darasa la kwanza kanapata 1, darasa la pili 1, darasa la tatu 1. Anapofika standard 7, formula ya akili inaanza kufanya nini? Kuvurugika. Haleluya to Mungu. Unashangaa darasa la 7 kanataka kuolewa. Haleluya to Mungu. Maana kwa nini? Adui anabadilisha direction ya yule mtoto au future ya yule mtoto. Anabadilisha malengo ambayo Mungu ameweka ndani ya mtoto. Na sio kwamba Mungu haoni. Mungu anaona, ila anasubiri useme. Sio kwamba Mungu haoni mapito unayopitia watu wa Mungu. Kwani Mungu hakuona wakina Esther kwamba Naaman anafanya mpango wa ofe? Hakuona. Lakini kwa nini Esther alikuja kuambiwa na watu wa nje? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wewe uliye ndani huwezi ukajua kilichoko wapi nje. Wewe uliye ndani ya Yesu, kuna watu wanasema kwa Yesu yote imekwisha. Wamama hapo, si ndio eh? Tupungiane mikono wa mama. Wamama ni jeshi kubwa sisi, lakini sisi ndio vichwa. Haleluya watu wa Mungu. Kwenye maisha usiruhusu akili yako itawale na mawazo yako yakutawale, bali mruhusu Bwana atawale ndani ya mawazo yako. Unajua ni kwa nini? Bwana anapotawala huwa kuna mambo kadha wa kadha lazima yaonekane, lakini akili yako inapotawala lazima uharibifu uonekane, si ndio eh? Haleluya. Mimi niwahi kusema hivi, mimi napohisi mambo yangu hayaendi sawa, huwa naenda tu mlimani. Mimi napaitaga magorofani, niko karibu na jiwe fulani hivi, nakaa pale kwenye jiwe, nalia we, lia we, lia we. Nikitoka kule kama mayoyo tulikuwa tumevurugana, natoka kule nafika nacheka. Kwa nini? Hasira yangu yote imeishia wapi? Mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mnajua kabisa amekosea, mkaangaliana he he he. Mimi nakwambia shetani atakuharibu. Haleluya. Nashangaa ule msemo anasema na walokole kumbe wanajua kupigana. Kuwa makini sana kwenye wokovu wako. Yesu anahitaji ushughulike na wanaoshughulika na maisha yako. Mruhusu Yesu asimame juu ya maisha yako. Usitegemee akili yako. Akili yako haina jambo lolote la kufanya zaidi ya Yesu Kristo. Unapoona ndoa yako imekuwa ngumu, usitegemee nini? Akili yako. Mruhusu Bwana ashughulike. Kuna watu pastor hawawezi kukushirikisha changamoto wanazopitia, ila wana uwezo kwa kukutwisha lawama. Najua sio nyie, ni wapo pale nje. Sawa eh? Sio nyie. Yaani hamna uwezo wa kumshirikisha mchungaji mapito nayo pitia. Kama ni ndoa ngumu humwambii, ili unapoharibikiwa unasema ile kanisa walikuwa wanajifanya wanaomba. Hey. Sasa kama wanaomba, mbona wewe hukusema? Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unajua kuna mambo mengi, mapito mengine unayopitia yako moyoni. Hivi unaelewa hicho kitu? Kuna changamoto unazopitia, unajifariji kwamba ni za kwako peke yako. Si ndio? Hello. Hello. Sema amen. Amen. Hallelujah. Imani shimwe. Mkama asimwe. Ifumana kazwe. Hallelujah, watu wa Mungu. Hakuna jambo zuri kama kumtambua Yesu uliye naye ana nguvu gani juu ya maisha yako. Lakini ukijua ana nguvu kidogo, ndivyo anavyotenda kwa udogo kwako. Ukijua ana nguvu kubwa, ndivyo anavyotenda kwa ukubwa juu ya maisha yako. Haleluya. Ndoa yako wewe.
Mshirikishe Yesu ashughulike na maisha yake, ashughulike na ndoa yako, ashughulike na uzao wako. Haijalishi watoto wako wamechekwa sana, wameteseka sana, wanahangaika sana, usilie, mwambie Bwana asimame juu yao, awapiganie. Tusimame jamani.